You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
Sasa unajibu kile ambacho amejiita chui jike and then wewe ukuja umemkumbatia, ambapo kila mmoja anajua Rayvanny ndo chui. So akija akiandika chui jike na wewe ukija kwa post picha kama hiyo ambayo umemkumbatia chui, watu wana connect dot. Na ukija ku connect na comment ambayo alikuja ku comment RJ anasema simuoane tu yaishe. Nataka kujua mahusiano yenu yako vipi kati yako wewe na Paula? Ku clear the air.
Okay. Kwanza kabla sijaenda mbali, wote mnajua vitu ambavyo vilitokea na jinsi ambavyo vilikuwa.
We all know.
Yes. Na ndio maana nikasema ilitumika busara kubwa kwa familia, elewa, kufika engo ambayo haikwenda kama ambavyo ilikuwa inaenda au ambavyo ilikuwa inaonekana. Kwa niseme kwanza hicho nashukuru sana. Lakini pia kitu kingine ambacho niliongea before, kama ulinisikia, nikasema ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kitu ambacho unakiongea kwa uzuri kikaenda kutafsiriwa kwa njia mbaya. Na mimi siko ready kuwa source ya kwenda kuongea kitu ambacho kitaenda kutukanisha upande mwingine, kwa sababu watu wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa, mara mama akitukanwa, sijui hujamlea mtoto kafanya kitu ambacho hata mwenyewe sijisikii vizuri, na mimi hata wazazi wengine wote hawajisikii vizuri. So busara mimi kuanza kuongea kuhusu vitu ambavyo sidhani kama napaswa kuviongea, kwa sababu nikiviongea kwenye engo ya kukubali, nikiviongea kwenye engo ya kukataa, in any way naweza nikafanya mistake ambayo pia watu wakatumia advantage ya kwenda kumuumiza mtu mwingine, which I don't wanna do, kitu ambacho siwezi kukifanya. Kiufupi ni kwamba mimi kuongea lolote lile ambalo linamhusu labda Paula, linahusu familia yake au linamhusu mama yake, naona kama nitakuwa nakosea, kwa sababu nahisi kama nimekaa kwenye nafasi ya kumwongelea mtu mwingine, afu naweza nikaongea watu wakaweka kwenye engo mbaya au engo ambayo ikatengeneza chuki zaidi. Mimi sipendezei na watu ambao wanaiandaa mafamilia yao. Sipendezei ambao vitu wanatukana, watu wanaongea vitu vyao, watu wanasema na mifunde hivi. Unaelewa sio yale maneno ambayo yanaongeleka huko. Kitu ambacho mimi sipendezewi nacho. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba tungeacha familia yenyewe ipumzike. Kama ni binti asome shule, amalize chuo, afanye vitu vyake. Atakapofika time sasa ambapo utakuwa huwezi kuuliza mara mbili tena. Maana utakuwa umeona kama ni picha picha. Kama utakuwa umeona kama kuna sijui kuna tukio lote limefanyika, itakuwa limefanyika in the right way. Lakini mimi sasa hivi kwanza kuongea nafikiri itakuwa ni disrespect. I don't know if I make sense.
Hutaki kuongea kwa sababu ni radio, lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona, kwa sababu wewe ukiposti hiki ukaandika hivi, at the same time Paula akaja akaandika hicho kitu, of course watu wana connect, wanajua kabisa kuna kitu gani kinaendelea.
Sasa hizo na of course ndio maana nasema watu wana connect. Na why watu wana connect, wengi wanapenda kuongea katika engo ya kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya. Sio, unanielewa? Sasa kama mtu ana connect na yeye ndo ka connect, mimi siwezi kumzuia mtu ku connect, lakini hicho kiongea mimi hapa kwamba I'm not ready kuona upande fulani unasemwa afu eti mimi nikawa sababu.
Ina ukweli kiasi gani Hamisa kumleta kwako Paula?
Unasema?
Ina ukweli kiasi gani Paula, amini Hamisa kuhusika kumleta kwako Paula? Kwa sababu nakumbuka baada ya vile vitu kutokea, mama pia alikuja mtandaoni na akamshutumu moja kwa moja kwamba Hamisa ndo mtu ambaye alikukutanisha wewe pamoja na Paula.
Ndio maana nimesema.
Na kwa upande wa Hamisa pia alikuja kwa upande wake akajitetea vile ambavyo aliweza kujitetea. Wewe ndo ulikuwa muhusika mkuu katika yote hayo mawili ambayo yametokea. Nataka kujua ina ukweli kiasi gani kwa Hamisa kuhusika kukutanisha wewe pamoja na Paula.
Nafikiri Ami, you good?
I'm good.
Yes, ungekuwa unanisikiliza ambacho nakisema, ungekuwa unapata kujua swali ambalo unakuja kuniuliza mbele.
Na kusikiliza vizuri.
Kwa sababu okay, I get it.
Na kuelewa vizuri sana kwa sababu nataka kuclear, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana mitandaoni.
Lakini mimi nikiongea manake nateua vile vitu ambavyo unanielewa, sio ninachoongea. Natibua vile vitu ambavyo vitakuja kuleta matatizo au vitakuja kuleta stories zingine.
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa sijui ambacho nimeongea tu kama mimi nachoshukuru kwamba familia, mimi na watu ambao unaona wametajwa, ikaenda katika engo ya busara sana, yenye ubinadamu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Of course. Sasa ukianza kusimulia tena ilienda hivi, ikaenda vile, akaja huyu, akatoka huyu, huyu sio kweli, yule alienda hivi. Ndio maana nasema maneno mengi huleta fitna. It is what it is.
Oh yeah.
If you know, you know.
Nasikia kwamba kuna moja kati ya tattoo, jamaa ambaye ana deal na tattoo, una mpango wa kuchora tattoo ina herufi P tu.
No. Mi na tattoo moja imeandikwa blessed. So I don't know my next tattoo itakuwaje.
Au tayari umeshaichora hiyo?
Na ndo upande ule ule alafu.
No.
Eneo lile lile.
No, mi na tattoo moja ndogo na tattoo yangu yenyewe ni kama mtu kaandika na peni.
Ile ile tu kama ambayo tunaweza tukaweka pia hapo. Hapa. Kwa sababu hiyo blessed yenyewe siko hapo.
Okay. Yes.
Hiyo plan ipo.
No. So kweli bana.
Oh yeah. Tuliona videos nyingi actually kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram, ilikuwa iko viral sana. Kuna like a month or so Alikiba alienda live kwenye Instagram na akawa anaimba nyimbo mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava, na moja kati ya nyimbo ambayo alikuwa akiimba ni Ngoma Yako, na alikuwa anaiimba ya kwetu, na watu wengi wakawa wamevutiwa na kile kitu ambacho alikifanya that night, na nadhani wewe ulikutana na hizo clip.
Yeah.
Ulivyoona kwanza ilikuwaje?
Kwanza mimi toka nimetoka zamani nafikiri nishakutana naye redioni, nishakutana naye airport pia. Mimi kutana naye wanamsalimia. Yo bro vipi? Tunasalimiana, tunaongea fresh. Nishaonaga ile clip ya kwetu anaimba, alikuwa nafikiri Marekani akina DMK kwenye gari akawa anaimba. So nikaona oh, anaupenda ule wimbo. Lakini hata mwenyewe nishaongea kwenye interview kwamba napenda wimbo wa Alikiba.
Mambo gani?
So nafikiri Dodo. Yes, Dodo. Yeah, kupendwa ni vitendo, so maneno maneno. Na. Yes. So mimi mwenyewe nasikiliza muziki wake. Unajua yes. Na mimi sina matatizo na Alikiba.
Okay, if kama ingebidi afanye remix na katika hiyo ngoma yako, since wewe umesema anaizimika, ingekuwa fresh tu, barida tu
Yes, why not?
kizazi, au sio?
Kizazi.
Alright. Watu wengi wamekuwa na maswali pia katika Next Level kwamba wakati umeanza kutambulisha lebo yako wali expect kwamba na wasanii wangeanza immediately, lakini leo hapa ndo umetuambia kuna plan ya wasanii and stuff like that.
Yeah.
Ni kama imekuwa kinyume chake, lebo imeanza alafu wasanii wanakuja kutambulishwa baadaye.
Yes. Yes.
Nini kilitokea?
This is strategy, ni plani tu. Ni plani tu. Kwa sababu msanii lazima ujue unamtoa vipi, utampromote vipi, atoe kazi za muundo vipi, na kwa karakta yake alivyo unatakiwa aishi vipi, afanye vipi. Unanielewa sijui?
Yeah.
Lakini pia inaenda hatua kwa hatua. Usije uka interrupt vitu, ukachanganya mambo. Umemchanganya, umemtambulisha msanii, umetambulisha na jengo. Unashangaa jengo limetrend kuliko msanii.
Oh yeah.
Kwa lazima uwe very careful ambavyo unafanya promo zako, na ndio maana kila kitu kinaendaga kwa strategy. Ni kama nyinyi ambao mnafanya mambo yenu. Mnajua kuna segment hii wadhamini hawa, segment hii wadhamini hawa, msingeweza kuwaunganisha wote. Tunashukuru nani na nani na nani ili bwana mmelifanikisha. So you can tell kwamba ni plan.
Kuna wasanii watatu nataka kusikia kutoka kwako since wewe ndo the CEO mwenyewe kwenye Next Level.
Yeah. Yes.
Kwanza kuna Abby Chams, then kuna Baba Levo, na tatu kuna Jay Melody.
Yes.
Kuna ukweli kiasi gani unadondoka nao wino hawa Next Level Music?
Bado nafikiri ikifika muda sahihi ambao tutatambulisha msanii, tutajua yupi ni msanii wa kwanza. Kwa wale waona, kwa sababu mpaka pale studio wanakuja wasanii wengi. Wanakuja wasanii wengi kwa sababu studio bado hatujaweka eti studio ya kwanza kwa watu kuja kulipa hela na nini. Kwa ni family, unaona wanarekodi wasanii wangu pale, lakini pia wasanii wenzangu wa Wasafi na wasanii wengine wanakuja kurekodi. Kwa sababu normally hata mimi mwanzo wakati sina studio, kwenye studio za washikaji za wanetu na nini tulikuwa tunaenda tunachapa mawe unaondoka.
Oh yeah.
Kwa mtu akipata idea ambao ni family wanakuja bana Van nataka kuja studio, wanakuja tunarekodi na nini. So pengine leo waona kunaweza kuwa kuna ukweli au hakuna ukweli. Nafikiri muda utakapofika kumtambulisha msanii ndio nafikiri ndio tutajua kwamba ukweli wote.
So kwa Jay Melody ni remix tu ya Hubahulu au pia na mkataba juu?
Yes. No, tulifanya huo wimbo nafikiri yeye na tunamsubiri yeye sasa ana taratibu gani za kuachia au ana mipango gani, kwa sababu wimbo ni wa kwake yeye. Lakini mimi tu nilionana naye nikasema napenda huo wimbo wako, oh, hivi na hivi, okay tufanye remix, tukafanya. Kwa hiyo ndo mwenye maamuzi ya kuuachia au kubaki nao au kufanyaje. Lakini speaking about sign contract, as I told you, ikifika right time, kama nimekuambia, I'm the man of the strategies.
Oh yeah.
Yes. So
Na
Ukiachana na haya yote ambayo tumeyaongea, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi Madia alishawahi kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilitaka kukuondoa kabisa kwenye mchezo, kwa maana kukutoa kabisa kwenye game, kipindi ambacho ndo kwanza ulikuwa una struggle kuweza kufika kwenye mainstream, ni kipindi ambacho ulikuwa umempoteza baba yako mzazi.
yeah.
Na anasema hata wao pia walitumiaga nguvu nyingi sana mpaka kufanya ukakaa sawa na kuweza kurudi kuendelea kufanya hiki ambacho unakifanya right now. Kwanza pole sana kwa kupotelewa na baba, lakini nataka kujua the situation ilikuwaje mpaka ukataka kuondoka kwenye mchezo, wakati ndo kitu ambacho kilifanya utoke Green City uje Dar kwa ajili ya kukitafuta.
Oh, nafikiri kila mtu anajua umuhimu wa mzazi. Yeah, na Kila mtu anakuwa na urafiki wake na mzazi wake. Mi babangu alikuwa kama rafiki yangu. Alafu vitu vingi mimi kama nafanana naye, unaelewa. Alikuwa anapenda muziki kama mimi. Kwa hiyo ile ilifanya nijisikie vibaya, unajua. So ilikuwa tu ni ile tu emotional ya kumpoteza mzazi. Yes, lakini najua tena dunia mapito wenyewe wanasema.
Okay.
Kwa hiyo dunia tunapita.
Yeah.
Kwa muda mwingine nafika unaelewa tu kwamba okay, ni mipango ya Mungu, unaendelea na maisha mengine.
Oh yeah.
You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe kisha turn on notification. Asante.